Maana yake ni kuku ambao sijui wanatoka sehemu gani, wanafurika. Wewe unaona kuku hawaishi, wanafurika tu, unajiuliza haya mayai yanazalishwaje? Kumbe kuna teknolojia ambazo wao pia wanajua wanazozifanya kwa ajili ya kuzalisha mayai kwa wingi na kuzalisha kuku kwa wingi. Yaani kwa siku moja kuku hawana idadi, wako mamilioni,
Eh?
mamilioni ya kuku hawana idadi.
Hawana idadi.
In seriously kwamba wanakuwaga wanapanga oda kwamba leo labda inawezekana mkafanya kuku 20,000 au 70,000, but unajikuta mnafanya oda ambayo iko over, iko zaidi ya ile oda ambayo mlipewa on time, kwamba kwa masaa 8 mtafanya oda, mtafanya zimepangwa kuku Evis watatengeneza kuku 70,000 au maybe 100,000.
100,000. Habari za saa hizi mwana BG Online TV, kwa majina naitwa Nicholas Uji kutokea Bowling Green, Kentucky, na hii hapa ni BG Online TV ambapo siku ya leo tumeamua kuja tena kukuletea moja kati ya vipindi vyetu ambavyo umezoea kuviona kila kutoka leo kutoka hapa BG Online TV. Kwa hivyo ningeomba uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama ni mara yako ya kwanza kabisa kukutana na vipindi vyetu. Pia baada ya kuweza kusubscribe usishie hapo, bonyeza kengele itakapokuja hapo juu. Ina maana kwamba umeruhusu vipindi vyetu vyote, kila updates iweze kufika kwenye runinga yako papo hapo, au sio? Na usishie hapo, usikose kushare vipindi vyetu na kuweza kulike.
Kwa majina naitwa Daudi Tumaini, hayo ndio majina yangu. Ya baba yangu ndo Hamim na jina lake la ukoo ambalo ndo jina letu wote Daudi. Kwa hiyo ukiniita Daudi hujakosea. Yeah.
Okay, tupo na mtumishi Daudi hapa. Vipi kuhusiana na maisha ya hapa Marekani mtumishi? Unaona hali inaendelea kuwa shwari sana kwako wewe na familia?
Kiukweli si kwangu tu na familia, ni kuhusiana na watu wote wanaoishi Marekani. Marekani is not easy, kwamba sio nyepesi kama watu wanavyofikiria. Marekani iko very hard, iko very ya moto sana, iko very hard because ukiangalia mifumo ya uendeshaji wa serikali inavyoendesha na mikakati ambayo waliipanga juu ya watu wanaoishi ndani ya nchi, kila mtu anatakiwa awe anafanya kazi kila siku, sio kama wenzetu wanaoishi Kanada. Kanada, serikali ya Kanada kidogo iliweka mikakati yao kwa ajili ya kuwafanya wananchi wao wanatumia pesa ya serikali. But huku sisi hakuna mtu wa Marekani anatumiaga pesa ya Marekani ya serikali. Kila mtu anatumia pesa ambayo anaifanyia kazi. So different na hiyo, labda utafute mahali pengine pa kwenda nje ya Marekani.
Okay, nitapendelea tuongelee sasa hapo panapopatikana pesa ya Marekani, kwa sababu pesa ya Marekani inapatikana pale unapoweza kupambana kazini. Huku tukija kutofautisha na maisha ya Kanada, walio wengi sana wanatumia sana pesa ya serikali kuliko pesa ya kupambania nguvu zao, kwa sababu Canada kama tunavyosikia, una uwezo wa kuacha kazi ukategemea tu pesa ya government. Mke wako anaweza akazaa alafu ukasitishwa kwanza kufanya kazi ili ukae na mke pale uko unamlinda zaidi ya miezi 6 nini. Tunasikia sana hivyo maisha ya Canada, lakini Marekani haipo hivyo. Tuongelee maisha ya kazi hapa Marekani. Hivi miongoni mwa watu wanaofanya kazi, mtumishi Daudi umo?
Mi nafanya kazi kila siku. Yeah, maybe ikitokea emergency, nimeumwa, nimesikia mwili hauko sawa, naweza nikachelewa maybe siku moja. Na hata hiyo siku moja ni kigezo, ni kama gumzo hivi. Maana ninapochelewa kazini siku moja au mbili, kuna riski ile ya kuweza kukosa kazi because of what? Wao wana ile mifumo ambayo wametengeneza ya point. Kama hukwenda ukimiss job kwa siku moja au mbili, unapata 2 points. And then kwa kampuni za Marekani inategemea na vile ambavyo uzoefu wako wa kazi ulivyo, lakini pia mara nyingi hawaangalii hivyo kwenye kampani zingine. Unaweza ukawa ukifikisha 6 point unafukuzwa. Kuna kampani ambayo ipo inaitwa sijui ya Shows, sijui Shows. Kule ukifikisha point 3 unafukuzwa. Ukifikisha point 4 unafukuzwa. So yani hawana utani.
na mfanyakazi ambaye ana miss kazi. Wanataka kila siku ya maisha yako ambayo wao wamepangilia kwamba hii tutafanya kazi leo, uende kazini.
Na kazi ikiwa ya kila siku, pindi unapoweza kuja kuchelewa unapata points. Vipi kazi endapo umekuja umejisikia hali ya mchoko, kazi imekuchokesha hivi, yani umekuja mwili upo vibaya sana, alafu ukalala, kesho ukashindwa kwenda kazini, hiyo hali inakuwaje pale?
Kiukweli kwanza unahitajika upige simu kwenye kampani na uwe na sababu kamili, maybe iwe ni ugonjwa na unataka, hata kama ukiumwa, baada ya kupiga simu kazini wao hawana shida na wewe, lakini pia ukifika siku yake ya pili baada ya kumisi ile siku moja, watakuomba barua ya daktari ya uthibitisho kwamba kweli huyu mtu alikuwa yuko very serious sick, and then unaipeleka ile barua kule, na yule daktari akiaccept ile barua, akiona kwamba ni kweli imetoka kwenye department ya hospitalini au nini, so yeye ana sign, ndo baadaye unaenda kumpa supervisor, supervisor anaenda kumpa manager. Because of what? Ni mikakati, ni sheria iliyopangwa. Yaani kuna kazi nyingi za Marekani zinatumika kama serikali kwenye maisha yetu sisi wafanyakazi.
Okay.
Yeah.
Sawa mtumishi. Na hapo hapo kwenye swala la kazi tutapaongelea sana, kwa sababu ni maisha ambayo yamekuwa ya kwetu sasa hivi. Wote wanaoishi Marekani leo hii, ufanyaji kazi ndo maisha ambayo tumeyatanguliza. Sawa? Yapo tofauti sana na maisha ambayo tuliyazoea huko Afrika tulikokuweko. Na baadhi ya ndugu zetu wengine pia wapo kwenye matarajio ya kuja kwenye nchi hii na kwenda kwenye nchi zingine tofauti. Lakini yote kwa yote, nchi zote za ughaibuni kazi ni kipaumbele. Tunaenda hapo kwenye kazi. Wewe unafanya kazi kwenye kampuni gani?
Kiukweli mimi nafanya kazi kwenye kampuni ya Perdue.
Kampuni yako inajihusisha na kuzalisha kitu gani? Aidha inatengeneza vitu gani? Aidha inaunda vitu gani? Aidha ni kampuni ambayo inahusika na nini?
Ni ya production ya chakula ambacho ni aina ya chakula hicho ni kuku, chicken. Mara nyingi tunaita company za chicken.
Unaona unafanya kazi kwenye kampuni kubwa sana, kwa sababu licha sijawahi kutembea kwenye nchi zote za Afrika, aidha nchi zote za duniani, sawa, bara zote, lakini naelewa ya kwamba kuku ni moja kati ya mnyama ambaye analika sana duniani.
Kuku ana jina kubwa sana.
Kuku ana jina kubwa sana, na sijui ya nasi
Japo bata anatajwa sana mdomoni, lakini anayeliwa sana ni kuku.
na sijui kama lipo taifa au hipo kabila au kuna ukoo ambao waga uli kuku, sidhani.
Kwanza kuku ana heshima kubwa sana. Ukiwa mkwe, ukienda ukitembelea ukweni kwako, hawakupi zawadi nyingine zaidi ya kuku. Yaani ndo wamekuheshimisha hapo.
Asante sana. Ina maana kwamba wewe ni mtu mojawapo ambaye unafanya kazi kwenye kampuni ya mnyama anayeheshimika sana kwenye kabila mbalimbali, au sio?
Kabila zote zote duniani.
Okay, vizuri sana.
Tukiwaacha ndugu zetu Wakasai ambao tuachane nao.
Yeah. Okay, sawa. Tunaenda hapo kwenye kampuni ambayo inahusika kumwandaa kuku. Hivi kampuni yenu ambayo unaenda kuifanyia kazi ni kampuni ambayo ina wafanyakazi takriban wangapi kama ambavyo unaweza ukaelewa wewe?
Kiukweli kwanza sina cheo kikubwa mle. Siwezi nikajua idadi.
Lakini vile tu ambavyo umezoea kuwa unaona mnavyoweza kuungana, mkiingia mnatoka, unahisi kama vile kwa wingi mnaweza mkawa ngapi, aweza kwa udogo mkipungua mnaweza kawa ngapi?
Mle ndani hawakosi hata watu 500 mle.
500.
Serious. 500 hata na kidogo. Because watu ni wengi. And then so huwezi ukahesabu huyu na huyu. Imagine company nzima ina department takribani ngapi? Haya, kuna ile ya kwanza, ya pili wing line, and then kuna Dibon. Dibon yenyewe iko mara mbili, ina line takribani tatu. Haya, tukija hapa kwenye tule tumasio anaita slangs, slangs, majina tule tumanyama tule tudogo tudogo.
Ina maana kwamba kuku mzima akishakatwa anakuwa amegawika gawika, na vile anavyogawika ndivyo line zinavyopishana.
Yeah.
And then kuna department zingine za kupokea kwanza zile nyama zikipakizwa ndani ya maboksi ambayo ndo wanaita ndo sehemu pia ambapo labda nyama zikiwa nyingi zinaenda kuachwa kule, ambayo tofauti na overwrap. Kuna nyingine inaitwa kwenye baridi sana. Alafu tuachane na kule, kuna juu. Kule juu pia kuna department zingine nyingi. Tuachane na kuna Avis. Kuna Avis na yenyewe na department nyingi mno. Na ndivyo watu wanaopishana kwenye masaa ya kuingia kazini na kufanya kazi. Yeah. Hiyo ndo namna gani ubize uliopo ndani ya nchi. Yeah.
Na katika hali hiyo ya kuwa na watu wengi kwenye kampuni, sawa? Katika hali hiyo ya kuwa na watu wengi kwenye kampuni, hivi kampuni hiyo ya kuku, una uhakika kwa siku huwa mnawatengeneza aidha mnawaandaa kuku kama vile wangapi kwa siku moja?
Yaani kwa siku moja kuku hawana idadi, wako mamilioni.
Eh?
Mamilioni ya kuku.
Hawana idadi?
Hawana idadi. In seriously kwamba wanakuwaga wanapanga order kwamba leo labda inawezekana mkafanya kuku 20,000 au 70,000. But unajikuta mnafanya order ambayo iko over, iko zaidi ya ile order ambayo mlipewa on time, kwamba kwa masaa 8 mtafanya order, mtafanya zimepangwa kuku Avis watatengeneza kuku 70,000 au maybe 100,000.
100,000.
Lakini sasa inaweza ikawa iko over because of what? Wale Avis wanaomaliza wanatuma tena, wanakuja wanabadilishana ile shift, wale nao wanaendelea na ile order ya asubuhi. Ile order ya asubuhi unakuta mmeshaanza tena kufanya ile order ya asubuhi. Maybe nyama zinaweza zikawa nyingi kutoka na wale ambao waliwaachia ile order, wale wa usiku. Wale wa usiku labda wamemaliza order yao. Na wenyewe inawezekana wamepitiliza because haitakiwi nyama zikatike kutoka Avis kwenda Heng na kutoka Heng kwenda kwenye department. Haitakiwi. So inatakiwa muda wowote pawepo na kazi. Ziwe order maalum, zisiwe order maalum, ili mradi mnafanya nini? Mnafanya kazi.
Okay, na katika hapo kwenye kuku ambazo zinakuwa muda mwingine hazina idadi, unahisi hizo kuku zinakuwa zinatoka sehemu gani? Kwa sababu kuku ambazo zinakuja kila siku kila siku. Hebu tudiscuss kwanza na hili, sawa? Kampuni ina wafanyakazi zaidi ya 500 ambao wafanyakazi hao wanaingia mida tofauti tofauti. Ina maana kwamba kuna kundi la wafanyakazi 500 wanaingia asubuhi, wafanyakazi 500 wanaingia mchana, wafanyakazi 500 wanaingia usiku. Mfano, wa asubuhi wakija wanakuta mzigo upo pale. Wa mchana wakija wanakuta mzigo upo pale, wa usiku wakija mzigo upo pale. Ni kuku za aina gani hizo ambazo zinakuwa hazikatiki? Na utakuwa ufugaji wa aina gani ambao uzao wake hauna muda?
Kwanza kiukweli wenzetu wanajua mifumo ya biashara. Hii nchi bwana inajua mifumo ya biashara, na moja kati ya nchi ambazo duniani zinajivunia kitu kinachoitwa biashara, na tuseme tu ndio maana ni nchi ambayo ina uchumi mkubwa sana duniani. Because of what? Wanajua kuteka pesa kila sehemu. Tunaona sisi tulikuwa tunasikia tu kule Afrika kwamba kuna vyakula vya wazungu, kumbe kuna kuku pia, kuna kuku wa wazungu. Leo hii mi kama ndani mwangu nikitaka kula kuku, siwezi nikala kuku wa mzungu. Nakula kuku wa Africans ambaye najua kabisa huyu yuko very natural. Sio yule ambaye anafugwa kwa mazingira ambayo mimi sijui. Ndo wale kuku tunaofanya nao, tunaofanya kazi kule. Tunaofanyia kazi. Maana yake ni kuku ambao sijui wanatoka sehemu gani. Wanafurika, wewe unaona kuku hawaishi. Wanafurika tu, unajiuliza haya mayai yanazalishwaje? Kumbe kuna teknolojia ambazo wao pia wanajua wanazozifanya kwa ajili ya kuzalisha mayai kwa wingi na kuzalisha kuku kwa wingi. Ukiingia online, ukigoogle, ukiandika Perdue Farms Productions, so wanaweza Watakuonyesha jinsi kuku mayai yanavyoandaliwa, wale kuku wanavyokuzwa, vyakula wanavyolishwa. We imagine kuku wa siku 4 amekuwa kuku mkubwa kiasi hichi.
Kuku wa siku 4.
Alafu akitoka kule, ule ukubwa wake ule, akichinjwa tayari, akitoka Hevis anaingizwa tena kwenye kitenki kingine. Mle mle pia kuku anaongezeka unene, amekuwa mkubwa. Ushawahi kuona kuku wa kilo 5 wewe?
Eti?
Ushawahi kuona kuku wa kilo 5?
Kuku wa kilo 5.
Kilo 5 mpaka kilo 6.
Ah, bado.
Sasa wao wapo. Wapo, waulize watu ambao wanafanya kazi kwenye hang. Zile hang zile. Ambao wana hang zile nyama then zinakuja kwenye wanaita sijui wapi. Yeah. Bro, wale kuku hawana idadi. Na niseme tu kwamba unajua ni biashara na hatuwezi tukaingilia, lakini ni mfumo mzuri sana wa kusaidia Wamarekani. That's why Trump anasema anataka to make American great again. Yes. So to make America great again. So anataka arudishe nchi iimarike zaidi. Kwa hiyo ndo mifumo walionayo wenzetu kwa biashara, kwa kila kitu. Yeah. So
Na okay. Hapo kwenye kazi hiyo ya utengenezaji wa kuku, waweza kumwandaa kuku, ni kazi ambayo mnafanya siku ngapi kwa wiki?
Siku 5 peke yake.